Liyuzhirahu ala dini kulli walau kariha almushrikun, amma ba'd. Qala azza wa jalla jalla aljalal ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Laqad manna Allahu 'ala almu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qabl lafi dhalalin mubin. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa sadaqa ar-rasulul karim. Ndugu zangu katika imani, kwanza kabisa namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo tuna mambo mazito hapa ya kuzungumza, lakini mtihani tuliokuwa nao Waislamu tuna haraka sana. Ndio maana huwa inapatikana tofauti baina yetu sisi na wenzetu wasiokuwa Waislamu. Hata kimaendeleo wenzetu wanatupiga hatua sana kuliko sisi, kwa sababu sisi tunajifanya kila kitu tunajua, hotuba tumezizoea, mashehe tunawafahamu, maimamu tunawajua, na wanaoongea ni yale yale ambayo tunaongea nao vijiweni kwetu. Mimi nimezaliwa katika Ukristo na nimelelewa katika Ukristo na nimesoma katika Ukristo. 1985 ni moja katika vijana wachache wenye umri mdogo nilichaguliwa mimi kuwa mchungaji wa kwanza wa kanisa la KKKT, Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, jimbo la Tungamalenga, usharika wa Kidamali mkoani Iringa. Jimbo nililopewa mimi lina makanisa 48 na makanisa 9 makubwa ambayo ni makubwa mara tatu ya huu msikiti. Mimi ndio kazi yangu kusamehe watu madhambi yao, kuwaongoza watu katika njia zao, na wakijua kwamba wanafanya ibada. Lakini walikuwa hawatoki kanisani mpaka kamati ya mwisho ya utendaji ya ufagiaji ndio wanatawanyika baada ya kupata ujumbe kwa viongozi wao. Hawa wamelishwa imani ya kwamba miungu wako watatu, na miungu na Mungu ana ndugu na ana watoto na ana jamaa. Wamekubali katika imani hiyo. Wamelishwa imani za kila aina, lakini wamekubali kwamba zile imani zao walizopewa ndizo imani sahihi katika nafsi zao, na wakiamua kufanya jambo, wallahi wanafanya jambo kuliko hata sisi Waislamu. Na tunaona mazingira yao na namna wao wanavyoishi na shughuli zao zinavyokwenda, utaona kabisa ni watu wenye nidhamu kwa viongozi wao, ni watu wanaojali haki ya imani yao, ni watu ambao wanawanyenyekea watu wao kwa kuwa kile wanachokifanya wana imani nacho. Leo amesema hapa khatibu, matajiri wengi ni Waislamu. Na ni kweli, kwa sababu Waislamu waliwahi mijini miaka mingi, kwa sababu walikuwa wanajua biashara. Hata kwetu huko Iringa ukienda, usidhani kwamba pale Iringa mjini asilimia kubwa ni Wakristo kwa sababu ni Wahehe. Hapana, asilimia kubwa ya Waislamu pale Iringa mjini ni Waislamu ndio wengi kuliko dini zingine. Tuna misikiti 13 ya Ijumaa, tuna makanisa 4 tu makubwa yako pale mjini ya zamani. Lakini wao wamejijengea utamaduni wa kwamba kiongozi ndio mwisho wa kila kitu. Hivi wewe mtu anayekusamehe dhambi unaweza ukamkimbia haraka haraka? Mimi nakuulizeni nyinyi. Sisi unafika Jumapili unapiga, unasimama hapa, unaendesha ibada, umemaliza ibada, wanakuja maofisa wa serikali, wakuu wa wilaya, wakuu wa polisi, sijui waziri gani kapita hapo, anataja madhambi yake, mapesa aliyoiba serikalini. Wewe unakunjua mkono wako namna hii, unamkamata kichwa, unamwambia kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, kuanzia hivi sasa umesamehewa dhambi zako hapa duniani mpaka mbinguni. Kanisa lote linaitikia amin. Ana dhambi huyo? Ataachaje wewe kukutii kwamba wewe ni mmoja katika viongozi muhimu kwake? Kaiba mabilioni ya pesa huko, ataacha kukupa wewe milioni 10, 20, 30, na sadaka yake imenona.
Mzee, bahasha yangu hii hapa. Ukienda unaitwa mzee na wewe una umri mdogo, lakini una kipawa, unasema umepewa miujiza, umepewa kipawa, umepewa upako, umepewa nuru, mambo yote, mamlaka yote umepewa wewe. Ukienda kufungua ni milioni 20, milioni 30. Utahama hilo kanisa? Na kuuliza wewe utahama? Nikisimama tu nikasema tu, toa ndugu, toa ndugu ulicho nacho, Mungu anakuona mpaka fukoni mwako. Hakuna Mkristo anayerudi na hela nyumbani, zote anaziacha kanisani. Sadaka peke yake unahesabu milioni 50, milioni 30. Hapa mshawahi kufika hata milioni 1? Na hizi zote unabeba hazina kamati ya kanisa, zinatua kwenye mfuko, yani ni mfuko wa mchungaji kwa ajili ya matumizi yake madogo madogo huko nyumbani. Na Jumapili inayokuja anasimama mhasibu hapa anasema, Jumapili iliyopita tulipata milioni 45 na laki 8, mchungaji ametumia milioni 40 na laki 2 kwa matumizi yake binafsi na kutembelea makanisa madogo madogo. Jibu linalokuja amin. Sasa kula hela msikiti ungoje amina kwa Waislamu. Tuseme la ilaha illallah. Hey, mkichanga sana umu 60,000 na Ijumaa ikaja ukiambiwa Imamu Mbega mkeo aliumwa, ile 60,000 kaamua kwenda kumnunulia dawa mkewe. Hawasemi Waislamu, umenielewa bwana? Wanakaa kimya, wanapokea taarifa yako, ngoja wafike kwenye vijiwe vya kahawa sasa. Umenielewa sijui? Ndio wanapandisha suruali na mikono. Sasa tumeanza kutibia mpaka wake zao. Mtu anayekuongoza wewe ibada hapa, uende peponi, uende janna, ukapate haki yako, bado akila 10,000 yako unamsema, wewe utaingia peponi wewe? Ndio maana mimi sinywaji kahawa vijiweni, maana ina mitihani shekhi. Ukitoka salama utasengenya mtu tu, umenielewa sijui? Ndio mtihani wake, maana ile ina shuruti tano ile. Kwanza kikombe chake hakina mkono, mtihani huo. Alafu pili inatiwa ya moto, mtihani huo. Alafu ya chungu wanatiliaga hata mpaka shubiri, kile anapokuwa chungu ndio wanasifia, wanasema nzuri. Sasa unapongoja ipoe, ndio hapo unaanza kusema imamu bwana anakula sana hela ya msikiti. Ale wapi? Zinapotea mpaka aya hapa mihrabu hapa. Sio kwa sababu ya nini? Njaa. Mimi nimeshuhudia ya Pemba, imamu kaswalisha isha hapo bwana, sura ndogo inna a'tainaka al-kauthar imemshinda Sheikh, amerudia mara 7 inna, yani kama CD na scratch namna hii. Wenzia wanamwambia inna a'tainaka al-kauthar fasalli, aya anarudi inna inna. Tena rafiki yangu nilipokuja kumuuliza akanambia hivi, wanangu toka wamekula mchana, usiku huu sijui watakula nini. Nimekuja magharibi hapa, labda nitamuona Muislamu anaweza kunisaidia. Nimeona wote wananitazama macho. Nimeingia kusali isha na swali, Ibilisi ananiambia maliza swala yako, lakini kule nyumbani chakula hakuna. Na ile inna a'tainaka ikapotea hapo hapo. Nikaamua niunganishe tu kul huwallahu ahad Allahu samad. Nikatoa hela mfukoni, nikamwambia imamu hii, akakataa. Ijumaa nilikuja nikawasema Waislamu, akapata matajiri hawa watatu, mmoja 200,000 kila mwezi, mmoja 150,000, mmoja 300,000. Alivyopata ile imetangazwa msikitini na fitina zikaanza za kumtoa ili aingie imamu mwingine aendelee kula ule mshahara mpya uliokuja. Matokeo yake wale mabwana wakasema, sisi hata kama ameacha kazi yule Mbega tutaendelea kumpa mpaka kiama kisimame. Nyinyi tafuteni imamu wenu. Wakaisha kwa shida hapa, wacha arejee. Wakamrejesha pale. Hao ndio Waislamu, fitna na majungu. Mungu atunusuru na hili mabalaa. Nilisema jana mimi hapa, toka nimeingia katika Uislamu sijawahi mimi kupewa zaka hata siku hii. Nilitumiwa na tiketi kutoka Maka ya hija, tena ina jina langu, akauziwa baniani aende kwao. Hao ni Waislamu hao. Mpaka leo sijaenda hija. Nikasema Mungu, kama umenipangia ahlan wa sahlan, kama haijapangwa basi niwekee hija yangu huko Firdausi, nikutane hata na mtume nimpe mkono, inatosha kuliko haya majungu ya watu.
Na mambo mawili haraka tuseme inshallah. Ule uhondo wa jana nataka niumalizie, maana kila mmoja naona anausubiri, lakini nakuombeni kabla ya yote tuseme inshallah. Usitoke Muislamu, istahayu min Allah, hebu uwe na aibu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tukikosea si Qur'ani, tuweni radhi, si tumetoka kuimba tu huko. Tumeimba sana mpaka hii ardhi tumetaka kuipasua, lakini matokeo yake tumepasuka wenyewe. Umenyelewa sijui? Sasa kabla sijamalizia mada yangu adhimu ya leo, na kuombeni kuna jambo liko hapa mbele, tuseme inshallah. Na sisi tuko wengi na sisi tunaweza. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, walaqad atainaka sab'atun minal mathani wal Qur'anil azim, tumekuteremshia wewe Muhammadi aya 7 ndani ya Qur'ani, na ndani ya aya hizi 7 zinarejewa mara kwa mara. Maana yake anayeswali swala 5 anazisoma hizi aya mara 17. Kama Sheikh Fatiha. Hata ukiangalia katika Marko 7:34 Biblia, aliugua Yesu, alitizama juu, alikuwa anamtibia mgonjwa. Umenielewa sijui? Huyu ndio alikuwa mganga katika mitume wote. Jana nimesema Muhammad hakuwahi kuwa mganga wala hana dawa ya kisuna wala nini, alikuwa anaelekeza tu na kutoa faida. Tuelewane vizuri. Lakini katika mitume wote aliyekuwa mganga huyu Bwana Yesu ndio mganga mkuu katika mitume wote. Alitizama juu katika Marko 7:34, akaugua, akalia, akasema Fatiha. Tena imeandikwa hivi hivi, Fatiha. Hayo ndio walitutoaga sisi huko wakatuleta kwenye Uislamu. Tuseme inshallah. Lakini tulifanya juhudi. Yule Masai aliniliza sana jana aliposema sisi wa Masai sio kwamba hatutaki Uislamu, hatujafikiwa na Waislamu kufanyiwa dawa. Tunagarauka humu mjini humu. Hili halifai, hili linafaa, hili linafaa. Mkibishana mpaka mnapigana na ngumi, polisi wanakuja wanaamulia, watu wana shida ya Uislamu huko. Sasa katika hizi 7 aya 7 tutafute watu adhimu 7, tuseme inshallah wafanye kazi ya Allah, sio wote wenye kufanya kazi. Wallahi Mwenyezi Mungu katika watu hawa 7, nataka nimalizie hili alafu nikupe ule urojo uliobaki jana, maana leo nimepigiwa simu mpaka nikasema basi inshallah leo tutakutana hapa. Na kuombeni Waislamu, kuna jambo hapa na hili jambo ni adhimu, na sisi tuko hapa wageni, lakini Mwenyezi Mungu anatulisha kwa njia zake na anatujalia kwa njia zake. Naomba nipate witiri ya watu 11 tu. Watu wangapi? Watu wangapi? 11 kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawa wapate baraka ya Suratul Fatiha. Ukifanyiwa dua humu ndani msikitini inashinda dua ya waganga wa kienyeji. Sana sana kikuona mnene kama mimi anakuambia kabisa una jini kakaa kiunoni, unatakiwa upigwe chale 37. Anakununulia nyembe mpya hizi. Umekaa mwanaume umempa mgongo kwenye kigoda cha miguu mitatu, we kazi yako kuitikia tu ai ai, maana zinauma. Mwisho unakuta ile damu ile inateremka kwenye ile mifereji miwili iliyokalia ile inakuja huku mbele. Unamuuliza mganga, ya ngapi hiyo katika zile 37? Anakuambia ndio kwanza ya 7, bado 30. Na dawa anayokupaka ni nyeusi shehe, chungu, inauma. Kumbe kasaga mkaa umekuwa poda, kachanganya na pilipili kichaa, katia na shubiri ndani. Akikusiriba pale utazunguka kile kilinge mpaka kiuno kitakaa fresh. Alafu anakuambia usimwambie mtu yeyote mpaka ufike huko nyumbani. Unaweka 200,000, 300,000, unaondoka. Hata ukiulizwa nauli unasema kama bubu, ngapi ngapi, huelewi masharti ya mganga. Allah hana masharti hayo. Jana nilikuwa na mada nikasema afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat. Naimalizia hii. Na leo imetoa majibu, karibu watu watatu wamenipigia simu juu ya ibili, ile ngamia. Mwenyezi Mungu anasema hivi, hamuoni namna tulivyomuumba ngamia?
Jana nilimweleza kwa upana, lakini nakupa kisa hiki ambacho mimi kimenitokea kwenye macho yangu. Natoka Omani Maskati mjini na kwenda Dubai. Nimepita njia ya Nizwa kuelekea Dubai, nikatokea Al Ain ili niweze kuingia Dubai. Tuko na mwenyeji wangu mmoja anatoka Sibu International. Tunakwenda Omani, njiani nataka nikupe kisa hiki cha huyu ibil kaifa khulqat. Na jana imetoa jibu. Yuko mzee mmoja ananiambia, Sheikh, nimekupigia simu hii asubuhi, nina miaka 2 na mke wangu tunalala kama mtu na dada. Jana nimefanya jambo la ajabu, nimechukua yale mafuta ya ngamia nikaweka kwenye maziwa vijiko viwili, karibu robo ya chupa nzima, maana nilikuwa na hasira na yale uliyoyazungumza yale, ila shekhe, yamenipeleka si kawaida. Nimekunywa yale mafuta na kwenye maziwa ya ng'ombe. Kilichotokea baada ya saa moja nimehalisha masaa 2, mpaka nikaambia mke wangu hakuna dawa ya kukata. Kaambia ujue mwenyewe hiyo midawa unayokunywa kunywa sijui umeitoa wapi. Nikaambia nipikie ugali, mke wangu akapika ugali, nimekula mpaka jasho likanitoka. Lilivyomalizika kutoka, nikaona sasa baadhi ya network zinaanza kukamata, Voda inakuja, Airtel inakuja, Tigo inakuja. Nikaona sasa huu maajabu. Nikaenda safari yangu moja ya ghafla, mpaka nikashtuka kiuno hiki kinaniuma kama kimekatika namna hii, kumbe ni bao la hasira. Sijui tumeelewana vizuri. Karibu na alfajiri nimerudia shekhe, nimeenda msikitini, wanamaliza kusali, asalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Shekhe uko wapi? Nikaambia tukutane Ibadhi. Nimefika tu hapo mlangoni, akanikabidhi shilingi 5,000, anasema hii ni zawadi, maana hata mke wangu sasa amenipashia na maji ya moto asubuhi, nimeoga na miaka hii miwili sipatagi maji baridi, mimi ni maji ya moto ni baridi tu. Ndio maana Mtume akasema huyu mnyama ameletwa kama ni neema kwetu, kama vile Nabii Ibrahimu alivyopelekewa yule kondoo. Nilivyokuwa na kwenda Dubai, natoka Omani na kwenda Dubai, tulipishana na kijana mmoja anaendesha gari spidi sana, yani ilipita ile gari kama mkuki namna. Nikamwambia mwenyeji, huyu anakimbilia wapi? Anasema huku ndio Arabuni bwana, huku huwa hawatafuti gari nzuri, huwa wananunua gari yenye spidi nyingi ndio wanazipenda. Huku kuna vifo vya aina hizi mbili. Kwanza kuna ugonjwa wa ajali, mtu akipata ajali mama yake anapata pressure naye anakufa, ndio vifo vyetu huku ndani. Na mtu ugonjwa mwingine unaoua sana huku ni ule ugonjwa wa kifafa. Omani ukiwa na ugonjwa wa kifafa unazikwa mzima, yaani usijita Mwarabu alalagi na maiti, akiangalia ugeuki utasikia abuye, huyu anazikwa leo. Umenielewa sijui? Sasa hivi anazikwa. Yaani usiwe na ugonjwa wa kifafa Arabuni, Omani. Mbega huyu amekaa huko ameona haya mambo. Umenielewa sijui? Mpaka serikali ikasema hapana, mtu akifa yapita hata masaa haya matatu, daktari aje ahakikishe kafa kweli au bado. Mimi na rafiki zangu hao wawili wametolewa kule Sehedabi, kule makaburini wanakozikia kule, walitolewa kwenye mwandanane, anapelekwa kule kuzikwa, akakutana na ile vumbi ile, ndio akapiga chara, wewe jamani, mzima huyu. Umenielewa? Mzima huyu. Anatolewa nje, anapewa kanzu, ndio anarudishwa wapi? Nyumbani. Na washafika mpaka Dar es Salaam hao jamaa zangu, walitoka makaburini. Huko ndio ugonjwa unaowaua, kifafa, ajali na presha. Makaburi yote unayoyaona, anayekufa kwa magonjwa ya kawaida ni wachache sana, maana madawa yapo, lakini hizi ajali ni hatari. Yule bwana alivyotupita, alikwenda mbele, aligonga mtoto wa ngamia, alikuwa anavuka barabara, akapigwa daflao yule ngamia, yule mtoto, gari ikaserereka, ikapinda, ikaenda pembeni, ikaingia, ikajichomeka huko. Yule jamaa akasema, ehe, si umesikia huo mzinga huko mbele kuna ajali huko. Na kweli tunafika kuna ajali. Wakati karibu tunafika, yule bwana akasema gari yetu tuache hapa hapa. Unamuona huyu mama wa ngamia anakwenda kumfata yule mtoto, asije akatuchanganya kwamba na sisi ndio tumehusika kwenye ile ajali. Hawa wanyama wana akili sana na wanajua nini kinaendelea. Wallahi tulikuwa tunaangalia, nilirekodi ile clip mimi, nilikuwa naangalia yule Ngamia alikwenda kwanza kumng'ata kichwa yule mwanae, anamburuza amweke pembeni ili asipitiwe na magari mengine. Akili ya ajabu sana hiyo. Kwanza alimtoa mtoto wake kwenye barabara akamweka pembeni. Baada ya kumweka pembeni, alikwenda kavunja kioo cha yule dereva, alimng'ata yule, akamburuza, akamtoa nje, alimbamiza mpaka alihakikisha kafa. Akatoka yule ngamia akaenda kukaa kwa mtoto wake, anaunguruma kama simba, analia kwa yale yaliyomkuta. Anakuja mwenye ngamia, anafika, anaona ule mchezo ulivyoendelea, alienda kumpiga yule ngamia kama alivyompiga ngamia yule Mtume alipofika Madina. Tumeelewana jana eh? Alimpiga akamwambia, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu na Mungu kwake tutarejea. Ondoka hapa turudi nyumbani, tusije tukapata ajali nyingine. Ngamia akainuka yule, akawa anaondoka, anaelekea na mwenye ngamia kuelekea nyumbani kwake. Angalia mnyama alivyokuwa na akili. Watu wa Ummu Salama ni kidogo tu katika nchi ya mji wa Madina. Katika mji wa Madina kuna mji unaitwa Ummu Salama. Waliwahi kufikwa na maradhi ya kipindupindu, kuhara na kutapika, kufa hawafi. Alivyokuja mjumbe mmoja kutoka Ummu Salama kwa Mtume, alimkuta yuko msikitini, akamwambia, ya Rasulullah, katika mji wetu yameingia magonjwa mabaya, magonjwa yenyewe ni kuhara na kutapika, tufanyeje ewe mjumbe wa Allah? Mtume akasema, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, innahu taun. Hayo ni maradhi ya tauni yalikuwa yanafikia watu wa nyuma za zamani baada ya kufanya madhambi makubwa. Akawaambia kwanza, Mtume ndio mtu wa kwanza kuweka karantini. Akawaambia watu wa Ummu Salama wasitoke kwenye mji wao wala wageni wasiingie mpaka ugonjwa utakapofanyeje, utakapoisha. Na akawahusia kwamba watu wa Ummu Salama wajitahidi sana kula kitunguu saumu tembe 3 asubuhi na tembe 3 jioni. Hakika ya saumu inakinga maradhi zaidi ya 40 yanayoshambuliwa na mwili. Na pia watumie mafuta ya ngamia kwenye maziwa kwa ajili ya kuhifadhi afya zao. Ndio ilipotoka hadithi kwamba ukila kitunguu lazima upige nini? Upige nini? Kwa sababu kuna watu wagonjwa. Unaweza ukawa umetafuna tunguu saumu lako huko, ni vizuri japokuwa hatuvili sana, ukafika humo kaswali sunna ya imamu wala dhalin, ukajibu tu amina, inatosha. Lakini kuna watu wanataka waonyeshe kwamba wao wana sauti kuliko imamu. Amin. Sasa ile sauti inavyotoka na ile harufu ya kile kitunguu ulichotafuta, jirani yako hapa kuna mtu ana mdudu, yani ana jini, anapandisha kwenye swala, unamsikia wenzie wanarukuu, yeye kasimama tu. Ndio tahadhari, maana majini na vitunguu haviendi sambamba. Tumeelewana vizuri eh? Haviendi sambamba. Ndio Mtume anasema ukitafuna upige na mswaki ili usafishe kile kinywa chako biidhnillahi taala. Akawahusia wafanye hivyo. Mabwana, watu wengi wameona maajabu ya mafuta ya ngamia, na leo ngamia kumpata ni ghali, leo kuyapata mafuta ni ghali. Waliochukua jana wachache wameona faida yake, na ukupa faida kubwa. Ingia kwenye Google ya simu yako, andika faida ya mafuta ya ngamia, wallahi utasema kwamba kweli Uislamu una neema. Na kwa nini Mungu alisema afala yanzuruna ila al-ibil kaifa khulqat? Inshallah leo tumebakiza pisi chache zitapatikana hapo nje. Unachangia safari, unachangia kazi ya jihadi, ili na sisi tuweze kutambaza Uislamu inshallah kwa sadaka ile ile ya shilingi 10,000. Zimebaki chupa chache inshallah, wale ambao walisema jana wanazitafuta, basi leo tutamalizia hapo getini kwetu inshallah. Kwa haya machache tuseme Allahumma taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Allahumma ya Hannan ya Mannan ya badi'u samawati wal ardi innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma ajirna minan nari salimin, Allahumma ajirna minan nari salimin, Allahumma ajirna minan nari salimin. Allahumma ij'alna min jundika fa inna jundaka humul ghaibun, waj'alna min hizbika fa inna hizbaka Humul muflihun waj'alna min awliyaika fa inna awliyaaka la khawfun alayhim wa la hum yahzanun wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allahumma ya haqq ya haqq ya muqasit ya dayan tabarakta ismuka wal ihsan biha qara'na babaka al-masum inna dawnaka astajibu amin. Allahumma ihdina bihudaka wala tajalna mimman kharafa amraka wa ansaka wala tawallina waliyan siwaka innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma rabbana in kana rizqi fi samai fa'anzilna wa in kana fil ardi fakhrijna wa in kana ba'ida fakarribna wa in kana qalil waghfirna ya rabbal alamin innaka ala kulli shay'in qadir. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.